Mtazamaji wa MS Online TV, tunamshukuru Mungu ambaye ametuwezesha tena siku ya leo kuwa na kipindi tena cha neno la Mungu. Kama ambavyo imekuwa kawaida yetu, tumekuwa tunafundishana na kuelekezana namna ambavyo tunatakiwa kuishi tunapokuwa hapa duniani, kwa sababu tupo leo hapa duniani, lakini sio maisha yetu ya umilele hapa duniani. Tuna mahali pa kuishi milele zaidi ya maisha ya sasa ya hapa duniani. Leo tutakuwa na somo ambalo litakuwa linazungumzia imani. Nataka nizungumzie kuhusu imani, na leo utakuwa na mtumishi wa Mungu Isaac Zakaria Odo Kasomo ambaye nitakuletea somo hili kwa siku ya leo. Na kabla sijaendelea, nataka nizungumzie imani ni kitu gani. Tumekuwa na tafsiri nyingi ambazo zinazungumzia imani, na watu wengi wamekuwa wanaleta tafsiri tofauti tofauti kulingana na jinsi wanavyopata ufunuo na uelewa kuhusu imani. Lakini ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Manake imani haijengwi kwa kuona, ijapokuwa kuona kunaweza kukathibitisha kile kilichotokea kutokana na imani. Sasa leo hii tumekuwa na madhehebu mengi, tuna dini nyingi, tuna vikundi vingi ambavyo vinafanya ibada. Havifanyi ibada kwa sababu havina imani. Kinachosukuma wao kufanya ibada ni kwa sababu ndani yao imejengeka imani ya kuabudu kile ambacho wanakiabudu. Sasa mimi leo nataka nizungumzie imani inayomwelekea Mungu halisi, kwa sababu kuna imani zingine zinaelekea Mungu ambaye si halisi, ijapokuwa na zenyewe ni imani. Ukiona mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji, hajaenda tu kwa sababu ameamua kwenda, ameenda kwa sababu ameamini kwamba kupitia mganga wa kienyeji Mungu wake atamsaidia, au kwa kupitia mganga wa kienyeji ataenda kupokea matokeo ya kile ambacho anakihitaji. Ukisoma kitabu cha Warumi hii sura ya 4 mstari wa kwanza, basi Biblia inasema hivi: basi tusemeje juu ya Ibrahim baba yetu kwa jinsi ya mwili? Kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu, akahesabiwa kwake kuwa na haki. Biblia inazungumzia imani. Unapozungumzia imani, huwezi ukaizungumzia imani bila kumzungumzia Ibrahimu. Kuna imani nyingi sana ambazo zimetokea, wana chanzo cha mtu ambaye wanamsimamia kama kioo cha kumtazama kwamba yeye ni mwanzilishi wa hiyo imani. Kuna wengine wana mitume, kuna wengine wana manabii, kuna wengine wana walimu, kuna wengine wana watu mbalimbali ambao wanawaamini kwamba wao ni chanzo cha imani. Sasa unapozungumzia imani ya Mungu halisi, huwezi ukaizungumzia imani ya Mungu halisi bila kumtaja Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu anajulikana kama baba na mwanzilishi wa imani ambayo inamtaja Mungu halisi. Biblia inasema Ibrahimu alikuwa anaishi na wazazi wake, alikuwa na miungu yake. Wazazi wake walikuwa na imani ya miungu yao, lakini katikati ya ile ya imani ya miungu, Mungu akamchagua Ibrahimu akamtoa katikati ya jamii yake ili amwelekeze imani ya Mungu halisi. Biblia inasema Ibrahimu kwa kumwamini Mungu anahesabiwa kuwa mwenye haki. Na haki haitokani kwa sababu ya matendo. Haki inatokana kwa sababu ya imani. Leo hii watu wengi hawaamini wokovu kwa sababu ndani yao wamekataa imani ya kuokoka. Mtu mwingine anaweza kukwambia, unajua hatuwezi tukaokoka hapa duniani kwa sababu duniani tumezungukwa na vitu vingi vinavyotushawishi. Tumezungukwa na vitu vingi ambavyo kweli vinamfanya mwanadamu akosee kosee. Kwa hiyo Mungu ni wa rehema na anaweza akakufanya wewe uendelee kutenda tu dhambi na siku ya mwisho akakusamehe kutokana na dhambi zako. Lakini hiki kwa nini kimesimama na watu wanakiamini? Kwa sababu kimejengeka ndani ya fahamu zao. Hii ni imani pia imesimama. Kwa kuna imani zingine ni potofu. Kuna wengine ambao wanaamini juu ya vitu ambavyo vinaonekana. Kwa mfano, mtu anaweza kaleta tu leo chumvi akamwaga hapo akakwambia kanyaga. Ukikanyaga chumvi utapata uponyaji. Ukikanyaga chumvi utanunua gari. Ukikanyaga chumvi utajenga nyumba. Kwa sababu mtu ameweka imani juu ya chumvi, anaenda na kanyaga. Sasa ukizungumza habari ya imani halisi, ni imani ambayo inamtegemea Mungu, ni imani ambayo inamuishi Mungu, ni imani ambayo haimpunguzi Mungu. Manake kama Mungu amesema ukifanya dhambi utaenda jehanamu, Haipunguzwi kwa kusema kwamba fanya dhambi kwa sababu Mungu ni wa rehema. Unajua tumekuwa na kizazi ambacho ni kigumu sana kuelewa kwa sababu kimemkataa Mungu. Niliwahi kuwa na rafiki yangu mmoja akaniambia, mimi siamini kama kuna Mungu kwa sababu Mungu mwenyewe ni Mungu ambaye haonekani. Mimi siwezi kuamini vitu ambavyo havionekani. Lakini ukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 5 mstari wa 7, Biblia inasema sisi hatuenendi kwa kuona, hatuenendi kwa sababu tunatazama. Tunaenenda kwa sababu tunaamini ndani yetu. Tunaamini kuwa mbingu ipo na hatujaiona. Tunamwabudu Mungu kuwa yupo na hatujamuona. Kinachotusukuma sisi tufanye hivyo ni imani. Na kinachoweza kumsukuma mtu kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ni imani. Kwa sababu bila imani ya kumwamini Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hawezi mtu kumwamini. Ndio maana Biblia inasema kwamba kabla ya kuona kwanza lazima tuamini. Hata huyo Mungu unayemkataa wewe, umeanza kumkataa Mungu kwa sababu umeamini kwamba hayupo. Hata wokovu ambao unakataa, umekataa wokovu kwa sababu kuna waliokuaminisha kwamba hakuna kuokoka duniani. Lakini mimi nataka nikwambie hivi, imani ni kitu ambacho lazima uwe makini nacho sana. Imani ni kitu ambacho lazima ukitathmini kwanza kabla hujaanza kukifanyia kazi. Kwa sababu imani isipokuwa na tathmini inaweza kupoteza. Mungu lengo lake la kumuumba mwanadamu, yani ndoto ya Mungu duniani anayoitazama Mungu ni kuhakikisha wanadamu wote wanamrejea, wanamwabudu Mungu halisi na sio miungu. Ukisoma hichi kitabu cha Warumi hii 4 kuanzia ule mstari wa 13, Biblia inasema kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Maana ikiwa wale wa sheria ndiyo warithi, imani imekuwa bure na ahadi imebatilika kwa sheria. Biblia inasema hivi, kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipokuwapo sheria hapana kosa. Kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si wale tu wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi sote. Nini anachotaka kuzungumza hapa? Anataka kuzungumza habari ya uhalisia wa imani ambayo inamwelekea Mungu halisi. Kuna watu ambao wanamkataa Yesu. Wanasema Yesu sisi hatuwezi tukamwabudu kwa sababu hatumwamini kama ni mwana wa Mungu. Hatuamini Yesu kuwa ni Mungu. Na yenyewe ni imani. Mtu amepandikiziwa kuto kumwamini Yesu, lakini anashindwa kuamini kwamba Yesu ndiyo mhukumu atakayewahukumu walio hai na waliokufa. Lakini kwa sababu tu amepandikiziwa kwamba Yesu hakuzaliwa na Mungu, Mungu hazai, Mungu hawezi kula, Mungu hawezi kuvaa nguo, amepandikiziwa vitu kama hivyo. Ni imani ile imejenga, amepandikiziwa sheria ambayo ndani yake inatengeneza hasira. Ndio maana unakuja kukuta kuna watu wengine wanaua, wanachinja watu kwa sababu wamejengewa imani kwamba Mungu wetu ili kusudi aweze kukufanya wewe kuwa mtu mkubwa katikati ya ufalme wake ni lazima ujitoe hata kwa kuua mwingine. Na hiyo ni imani imepandikiziwa. Kwa imani ni kitu ambacho kinapoingia ndani ya mtu huwa kimemlengesha maisha yake na hatima ya maisha yake kule anakoelekea. Sasa leo mimi nazungumza na wewe nikiwa na lengo ya kupandikiza imani ya kweli, nikiwa na lengo ya kukuelekeza Mungu wa kweli, ya kuwa Kristo Yesu ameileta imani kupitia mauti yake, ameleta imani ambayo ndani yake sio imani tu ambayo inakuelekeza katika vitu ambavyo vinaharibika. Tunaanza kuishi maisha ya umilele tunapokuwa duniani, na baada ya sisi kutoka hapa duniani tuna maisha mengine badala ya haya. Kuna mtu ambaye haamini kwamba baada ya hapa tutaishi mbinguni. Mwingine anasema nikifa mimi nimepotea. Niliwahi kusikia kiongozi mmoja wa dini kubwa kabisa anasema hivi, Mungu hawezi kuwahukumu watu, kuwapeleka watu jehanamu, maana yeye ni Mungu ambaye anawapenda watu, ni Mungu wa rehema. Kwa hiyo watu wakisha kufa roho zao zinapotea, kwa haziwezi zikaenda jehanamu. Mtu huyu anapandikiza upotofu katikati ya jamii, anaanza kuaminisha watu kitu ambacho sicho. Nisikilize mtazamaji, Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Akisema nitahukumu, amini utahukumiwa. Akisema nitaponya, amini anaponya.
Akisema dhambi ni mbaya, maana yake dhambi hutakiwi kuifanya. Lakini tunakuja kupata shida sana na watu wanatabika, wanaishi maisha ambayo sio, kwa sababu wamemkataa Mungu ndani yao. Wamejengewa imani ambazo ni imani ambazo zinapotosha maisha yao. Ninataka nikusii, Yesu Kristo pekee anaweza kukusaidia kumfahamu Mungu wa kweli. Yesu Kristo pekee ndiyo njia pekee na imani ya kweli ya kumfanya mtu amuone Mungu siku zote za maisha yake. Hautaenda mbinguni ukimkataa Yesu. Hautaenda mbinguni kwa sababu ya imani mbalimbali ambazo wewe leo unazipokea. Mwingine anasema unajua Yesu alileta vitu. Yaani kuna vitu wanavitengeneza kwa lengo la kukufanya wewe uishi dhambini ili upate vitu. Mimi siwezi kukuombea wewe upate gari alafu mtenda dhambi. Yaani sikuelekezi kuacha dhambi kwenye maisha yako, sikuelekezi kumkubali Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, lakini nataka mimi nikupe vitu, ninakuaminisha juu ya vitu ambavyo vinaonekana, na kuaminisha juu ya magari, na kuaminisha juu ya ndege, na kuaminisha juu ya kumiliki mapoli, na juu ya kumiliki mang'ombe, kitu ambacho vinaharibika. Imani ya kweli inamwelekeza mtu juu ya hatima yake ya umilele wa maisha yake. Ukimkataa Yesu, jehanamu ni ya kwako. Ukimkubali Yesu, mbingu ni ya kwako. Ni heri leo uchague kumpa Yesu maisha yako, kwa sababu ndani ya imani ya Yesu Kristo haishii tu kukubariki katika vitu vinavyoonekana, inaishia kukupa hatima ya maisha yako ya baadaye. Mimi nikushauri kaka yangu, mimi nikushauri dada yangu, mimi nikushauri kijana mwenzangu, mimi nikushauri mama yangu kwamba amini leo kwamba wokovu upo. Amini leo ya kwamba hukumu ipo. Amini leo ya kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mengine. Usije ukaishi kama mtu uliyefika. Mwingine akipata tu fedha anaridhika. Amesoma, amepata tu degree yake, amepata masters yake, ana PhD, anaona Mungu ni kitu ambacho ni cha kipuuzi, hakihitaji kwa sababu tayari anajiona ni mtu aliyefika. Nataka nikwambie hivi, imani yako uliojengewa juu ya kutokuwepo Mungu haitakusaidia wewe kutokuhukumiwa. Pamoja na elimu yako mwishie Mungu. Pamoja na kazi yako mwishie Mungu. Pamoja na cheo chako kizuri mwishie Mungu. Pamoja na kuonekana wewe ni mrembo, una sura nzuri, mwishie Mungu. Ni heri leo kuamini kwamba hukumu ipo na umkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, naye Bwana atakusaidia. Ni maombi yangu kwamba kutamani kuona siku moja tunakuwa wote katika ufalme wa Mungu. Hatutamani kuona hata mmoja anapotea, kwa sababu Biblia yenyewe inasema mwana wa Mungu hapendi hata nafsi ya mtu mmoja iweze kupotea. Nipende kukushukuru kwa kuendelea kutazama TV yetu nzuri ya Emes TV. Itakusaidia sana wewe ambaye leo upo katika mazingira ambayo unajiuliza niende wapi, kutokana na imani zimekuwa nyingi. Mtu mwingine anasema nitaenda kanisa gani? Maana makanisa yamekuwa mengi. Hatukatai makanisa kuwa mengi, kwa sababu kama basi inakuwa nyingi, acheni na makanisa yawe mengi. Kama maklabu ya pombe yanakuwa mengi ya kucheza madisco, hatuwezi tukashangaa makanisa yakiwa mengi. Lakini ninachokuonya, je, kanisa hilo linakuelekeza katika imani ipi? Hatima yako ni nini? Usiwe mtu ambaye unataka tu kuombewa tu. Mtu mwingine anataka vitu vya Yesu lakini hamtaki Yesu. Yesu sio panado. Yesu sio mganga wa kienyeji. Yesu anataka akae ndani yako. Hatima yako ni ya maana sana kuliko magari. Hatima yako ni ya maana sana kuliko magorofa. Hatima yako ni ya maana sana kuliko huyo mme na watoto unaowatafuta. Yesu anachohitaji, anahitaji siku moja akae na wewe katika ufalme wake. Mungu akubariki sana. Mimi ninakupenda na nina imani kwamba hata Yesu anakupenda, ndio maana anatumia watumishi wake kukuletea wewe jumbe mbalimbali. Ubarikiwe sana. Mungu aendelee kukuinua, Mungu aendelee kukusaidia. Uishi katika imani inayoleta hatima ya maisha yako mazuri ambayo mbeleni utakuwa na uhakika wa kumuona Mungu. Ubarikiwe sana.